Naam. Nyuma ya baa Chipolopolo, nyumba ya kwanza ya pili. Nakwambia nyuma ya baa Chipolopolo, nyumba ya kwanza ya pili, mkono wa kushoto.
Ishafika hivyo hapo. Tatizo ile baa kuandikwa Chipolopolo.
Mm.
Inawasumbua kweli.
Sasa watu tunaitafuta ile Chipolopolo kwa macho hatuijui. Mpaka uulize baa Chipolopolo ile pale ile, lakini hawakuweka bango pale.
Na ngumu kuitaja kila wakati baa.
Baa hapo alafu mtu kumuulizia anatafuta kwenda baa Chipolopolo, da mtihani.
Siku ile unaulizia babu mtu
Kumbe hapa Idrisa hapa.
Mm.
Huu ni Idrisa hii na hapa huu ndo mtaa gani?
Eh. Mm.
Huu Usoke sijui kama sikosei, hapa Mwazani.
Mm. Mm.
Wapo Mwazani.
Mm-hmm. Alogundua hili tatizo kati ya wewe na mkeo ni lipi? Yaani wa kwanza kugundulika.
Mke wangu alafu mimi.
Aha.
Baada ya kugundulika mke wangu kaambiwa na mimi nikapime, nikapima.
Aha. Ulipima hospitali gani?
Bwana, kuna hospitali moja ya mjukuu wangu iko Bagamoyo pale.
Weka humu hiyo vitu si. Mm.
Tutie humu vyote.
Mm.
Basi ndo tukaenda tukapima, kwa sababu huyu baada ya kutoka huo mkanda huo ikabidi tukaenda kucheki pale.
Mm. Mm.
Kwanza haukuonyesha dalili kama ni mkanda, kama vipele tu vya joto hivi.
Mm. Mm.
Hivi vyote viingize humo.
Yeah,
Basi ikabidi tucheki, ndo akaangalia akasema hii bwana, huu mkanda huu.
Mm.
Sasa pale ikabidi na mimi fanye check up pale pale.
Mm.
Check akasema hii positive na hii positive.
Mm. Mm.
Kitu kama hicho. Sasa akatushauri pale twende wilayani.
Mm. Mm.
Sasa mimi ndo nikakimbilia huku.
Ah, okay.
Kitu kama hicho.
Lakini hii wiki ambayo umetumia unaizungumziaje?
Hii wiki hii bwana, nashukuru alhamdulillah,
Mm. Mm.
hali ambayo nilokuwa labda kule nyuma nilipokuwa najiona, kwa sababu kwanza nilikuwa na washwa washwa sana.
Mm.
Hicho kwanza tukio ndo nilokuwa nalo mimi, kwa najisikia kuwashwa washwa, alafu nikawa na asili ya homa ya ndani ya tumbo.
Mm. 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 Na ukiwasha mwili wote au kuna sehemu?
Kuna sehemu tu humu na washwa. Sasa wengine tunakaa mashamba, naweza kusema majani tu yamenigusa.
Mm. Majani yamekugusa kutokana na pirika pirika zile za shamba. Na mnalima nini hasa huko?
Kule mimi nafuga fuga tu, sio sana.
Halo, salama bwana, habari za huko? Lakini ungenipa dakika kidogo, kwa sababu kuna watu naongea nao. Mm. Unafuga nini?
Kule mimi nafuga kuku, ng'ombe kidogo, mbuzi kidogo basi.
Mm. Mm. Sehemu ya malisho ipo?
Niko shambani kwangu.
Mm. Manake wafugaji na wenye mashamba migogoro haiishi.
Ni kweli kweli, mimi niko shambani kwangu bwana.
Mm. Halo. Mm. Nakusikia. Mm. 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 Wewe uko wapi? Haya basi, baadaye utanipigia, utanihadisia ugonjwa wako, afu utaniambia. Sasa hivi nina kakazi kidogo. Nilikwambia tatu. Nilikwambia tatu.
Baada ya dakika 3.
Dakika 3 nilikwambia nivumilie basi kidogo tu, nafikiri nitamaliza muda si mrefu. Naam. Salamu bwana, hali yako? Naam. Nakusikia. Zungumza sasa, usi umenipigia. Nimemwambia nyuma ya baa Chipolopolo, nyumba ya kwanza ya pili ina geti jekundu, au nyuma ya Kwezi. Sasa shehe, hii positive yako inabidi kuitizama kwa tochi. Kwa jicho la kawaida inaonyesha ishara ya kuanza kupata maambukizi. Kwa hiyo mimi naamini siku 3 zijazo ukipima huwezi kukuta positive. Kwa hiyo